Sisi kama serikali tuko bega kwa bega na chuo, tutahakikisha tunawapa ushirikiano kama tulivyotangulia kuwapa ushirikiano, na tutakitangaza chuo hichi, na tulishaanza kukitangaza. Hivi ninavyozungumza, kama mmeongea na management pale, tayari katika halmashauri zangu mbili zote za DC na manispaa walishakutana na timu ya wataalamu kwa maana ya management na kuweza kuelezea chuo namna gani kinafanya. Chuo kipo katikati ya mji, na katikati ya mji kuna nyumba tu nzuri ambazo zinafaa kuwa hostel. Tunatoa rai waziweke nyumba zao katika hali nzuri ambayo itakidhi vigezo vya kuwa hostel kwa wanafunzi wote wanaokuja kuanza. Lakini sio tu hostel, kuna watu kina mama lishe, kina baba lishe watafanya biashara, kwa sababu wale vijana watakaosoma pale watahitaji huduma ya chakula. Kama ulivyozungumza, sasa hivi utandawazi ni mkubwa, lakini vijana wanatumia teknolojia ya simu, lakini wengine wanakuwa na kompyuta mpakato, watahitaji vocha, watahitaji bundles. Kwa hiyo nina imani kabisa mazingira yale jirani na kile chuo yataboreshwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufanya biashara zao na kuweza kutoa huduma kwa jamii ambayo ni chuo cha serikali za mitaa. Wananchi, wazazi, nimesema vijana pia waombe kwa wingi wale wote wenye sifa. Tutahakikisha vijana wetu wa Shinyanga wenye sifa ambao wanatamani wajiunge kwa mara ya kwanza na chuo chetu cha serikali za mitaa waweze kupata nafasi. Lakini sisi serikali tokea chuo hichi kinaanzishwa tulitoa ushirikiano wa hali na mali, kwa maana tulihakikisha kwamba wanapata ushirikiano wote, management ya chuo cha serikali za mitaa kuhakikisha kwamba matamanio yao ya ufunguzi wa campus mwaka huu yanafanikiwa.
Kwa majina naitwa Ashraf Majaliwa Ali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Viwandani, kata ya Mjini. Fursa ambayo inaweza kutokana na chuo hiki cha serikali za mitaa mkoani Shinyanga, kwanza ni fursa kubwa sana. Fursa kubwa sana. Kwanza kabisa ni kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu haya maendeleo yote yanakuja kutokana na kasi yake ya kiutendaji ambayo imekuwa na tija kubwa sana katika taifa letu la Tanzania, na hususan sisi mkoa wetu wa Shinyanga umekuwa na fursa mbalimbali, na hii ya chuo itakuwa ni kubwa zaidi ambayo yatapatikana mazuri kutokana na chuo hiki cha serikali za mitaa ambacho tumekipokea kwa mikono miwili na tumefarijika kukiona hapa Shinyanga. Kwanza ni elimu. Tutapata fursa ya kielimu kwa sababu kumekuwa na umbali mrefu sana kutoka Shinyanga au kanda ya Ziwa kwenda Dodoma kutafuta masomo haya serikali za mitaa, lakini tumeletewa huku kwetu Shinyanga ambapo ni mikoa ya kanda ya Ziwa yote tutanufaika na chuo hiki. Ina maana kwamba sisi vijana, rika letu sisi vijana ambao tutakwenda kusoma pale na kujifunza pasina kutumia gharama kubwa ya nauli, kwa kweli kwetu sisi ni fursa na tumekipokea, tumejipanga kwenda kujifunza pale ili tuweze kupata nafasi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais kama anavyozidi kuendelea kuliaminisha taifa letu kwamba hata wanafunzi wanaotokea serikali za mitaa, watendaji wanaotokea serikali za mitaa kwenye vyuo hivi wanapata teuzi mbalimbali za kiserikali. Kama tunavyoona juzi uteuzi wa Mheshimiwa Rais, makatibu tarafa, maafisa tarafa, Mheshimiwa Rais kawapa fursa ya kuwa ma-DC. Ina maana kwamba tayari elimu hii ya serikali za mitaa na chuo hiki kinaanza kutoa product ambazo zitakuwa na tija sana kwa taifa la kesho.
Kwa jina naitwa Gaudios Karurama Mombeki, mtendaji wa kata ya Ngokolo. Kwanza, kitu cha kwanza naishukuru serikali kutambua kwamba itoe elimu ya ngazi cha chini, kati mpaka degree kwa shughuli za uendeshaji wa serikali yetu. Humo humo tunapata wataalamu, watendaji, tunapata maafisa utumishi, tunapata washauri pamoja hata na wachumi. Hizo zote ni faculty ambazo zinapatikana kwenye chuo hiki cha serikali. Kwa hiyo chuo hiki kuja hapa Shinyanga kitaboresha zaidi hasa kanda ya Ziwa kuwapata wataalamu watakaobahatika kupata ajira, hata wasipopata ajira, kuelimisha jamii kuelewa ni namna gani serikali yetu inapeleka mambo yetu.
Jina naitwa Nasoro Moke Warioba. Ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga, pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Miti Mirefu, kata ya Mjini. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia na serikali yake yote kwa ujumla kwa kutuletea tawi la chuo cha serikali za mtaa Hombolo. Na pili, hata mji wetu wa Shinyanga utachangamka kwa sababu utatuletea aina kubwa ya vijana.
Ambao wanasema maendeleo huletwa kulingana na population kubwa ya watu. Kwa hiyo patakapokuwa na watu wengi, hata kina mama ntilie, wauza dagaa, wauza mboga, wote watapata pesa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutuletea chuo hiki cha serikali za mitaa Hombolo katika mkoa wetu, na ninashukuru pia kwa sababu chuo kiko ndani ya mtaa wangu, mtaa wa Miti Mirefu, kata yetu hii ya Mjini.
Mimi naitwa Mkwamila Charles, ni mshauri wa wanafunzi kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa kule Hombolo kwa tawi hili la Shinyanga. Kwa sasa campus manager au campus director wetu amesafiri, na kwa sababu hiyo mimi ndiye kaimu sasa wa campus director hapa Shinyanga. Tunamshukuru Mungu kwa mapokezi ambayo tumeyapata kutoka kanda ya Ziwa. Vyuo vingi au taasisi nyingi za elimu ya juu wamekuwa wakiukwepa mkoa wa Shinyanga, na sisi tangu tumefika ile tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu tumeona jinsi ambavyo tumepokelewa kwa namna ya tofauti sana. Tulikuwa mwanzoni watu walikuwa hawajapata sana taarifa kuhusu uwepo wetu, lakini baada ya kuzunguka mikoa yote 8 ya kanda ya Ziwa, tunaishukuru serikali ya mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa Mama Christine Mndeme pamoja na wasaidizi wake wote. Hatutamsahau Profesa Tumbo ambaye Profesa Siza Tumbo ambaye ni RAS, amekuwa mtu wa karibu sana. Ukiangalia kwenye daftari letu, yeye hamalizi wiki moja wiki mbili, lazima afike ajue maendeleo tunavyoendelea. Lakini kwa wananchi tunawashukuru sana. Tumekuwa na mapokezi makubwa. Chuo cha Serikali za Mitaa kwa historia kina historia ndefu kidogo. Kwa kifupi sana, ni chuo ambacho ukifika pale Dodoma ni chuo ambacho unaona majengo yake mengine yalizinduliwa na Mwalimu Nyerere, kwa sababu kilikuwa enzi ya chama kimoja, kilikuwa ni chuo kinachoandaa makada wa chama. Tulipofika mwaka 92 wakati tunaenda kwenye vyama vingi, chuo pia kikabadili malengo kutoka kuwa chuo cha chama kikakabidhiwa serikalini. Kwa hiyo kikawa chuo cha serikali kikawa kinaandaa watumishi, lakini kilikuwa kinatoa tu short course kwa watumishi wa serikali za mitaa. Lakini baadaye ilipofika miaka 2000 mwanzoni kikaanza kutoa kozi za muda mrefu. Kwa hiyo huko nyuma kote kilikuwa kinatoa kozi tu za muda mfupi, lakini miaka 2000 mwanzoni kikaanza kutoa kozi za muda mrefu kwa maana ya certificates na diploma. Na baadaye kufika 2018, 2017 tumeanza kutoa degree. Tunatoa certificate 6, tunatoa certificate ya manunuzi na ugavi, alafu tunatoa certificate ya maafisa nyaraka na kumbukumbu, lakini pia tunatoa certificate ya utendaji katika serikali za mitaa, tunatoa certificate ya uhasibu katika serikali za mitaa, tunatoa certificate ya maendeleo ya jamii na tunatoa certificate ya rasilimali watu. Lakini hizo certificate zote zina diploma zake. Ila kwa ngazi ya degree sasa tumeanza na degree 3, kwa maana tuna degree ya kwanza inaitwa degree ya maendeleo ya jamii, alafu tuna degree ya pili inayoitwa degree ya rasilimali watu, na degree ya tatu ni ile degree ambayo imebeba sasa chuo kwa ujumla wake, kwa maana ya degree ya utawala katika serikali za mitaa na rasilimali watu. Kwa hiyo hizo ndizo kozi ambazo zinatolewa na chuo cha serikali za mitaa. Kwa hapa Shinyanga kwa mwaka huu tu tunatoa certificate tena ni 4, sio zote 6, kwa maana ya tunatoa local government administration, alafu tunatoa maendeleo ya jamii. Local government administration ni utawala katika serikali za mitaa, alafu tuna community development kwa maana ya maendeleo ya jamii, alafu tuna uhasibu na fedha kwa maana ya accounting and finance, lakini pia tuna rasilimali watu au management ya rasilimali watu. Hizi ndizo kozi nne ambazo tutazitoa hapa. Ni kwa mwaka huu tu basi, na ni kwa level 4 tu. Lakini kufika mwakani, hao ambao watakuwa level 4 mwaka huu watakuwa wameenda level 5, na kwa sababu hiyo mwakani tutakuwa na dirisha la degree na diploma pia. Lakini nyongeza ambayo hapa inapatikana Shinyanga, kwa hiyo mtu akimaliza form 4 hahitajiki tena kusubiri mwezi wa 9 au mwezi wa 10 kujiunga chuoni. Hapa Shinyanga tutakuwa na kitu kinaitwa March intake.
Kwa hiyo hapa Shinyanga wanafunzi watakuwa wanadailiwa mara mbili kwa mwaka. Mara ya kwanza watakuwa wanadailiwa mwezi wa tatu, inaitwa March intake, alafu wa pili, kundi la pili litakuwa linadailiwa hii mwezi wa 10, ambalo litakuwa kundi kubwa zaidi. Na mafunzo rasmi yataanza tarehe 16 mwezi huu wa 10. Tunawakaribisha na tumejiandaa, labda niseme tumejiandaa kuwapokea. Hosteli zipo, madarasa yapo, wataalamu wapo. Serikali ya Mama Samia imesheheni. Tumetumwa na serikali kuja kuhakikisha mambo yanakwenda.